Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Bwana, baada ya Zanaco na TP Mazembe kufanya yao katika dimba la Mkapa, sasa imebakia hao waliofanyiwa ya mambo kuweza kuonyesha ni kitu gani ambacho wanataka kukionyesha kwenye ukubwa wao. Tarehe 25 mwezi wa 9 ni siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana kwa watani wawili, Simba pamoja na Yanga kwenda kukutana katika ngao ya jamii katika ufunguzi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Nani ni nani au nani atacheka mwisho? Yote kwa yote haya tunaenda kuyapata katika kijiwe cha Mzee Msofe pale maeneo ya Keko, na tunaenda kuzungumza pamoja na wadau. Pita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, tutatambulika kama Adventure247 TV, lakini usiache kusubscribe kwa sababu utakuwa kijanja zaidi katika page zetu za Adventure247 Media. Bonyeza kengele kwa kwanza kabisa kupata notification zote ambazo zinapatikana ndani ya Adventure247 TV. Tuanze kijiweni ukasikia ni kitu gani ambacho wadau wanaenda kukizungumza kuhusiana na tarehe 25. Twenzao. Bwana, nianze na nani hapa? Simba Yanga? Kwa nini Yanga sasa? Kwa nini Yanga wewe? Kwa nini nianze na Yanga?
Kwa nini Yanga tuanze na Yanga? Kwa sababu mechi ya kesho kutwa Yanga atakuwa mgeni. Kwa hiyo sisi wenyeji tunamkaribisha mgeni wetu. Mgeni anza tiririka. Baada umesikia.
Bwana wewe utakuwa mgeni.
Mimi ndo wa Mwibeni.
Mgeni mbona kama unatetemeka sasa?
Hamna cha kutetemeka kabisa.
Kweli?
Mimi Simba namzoea kabisa. Na Simba
Bwana nikutambue kwa majina yako kwanza. Nikutambue kwa majina yako hapo.
kwa jina anaitwa Enoch Noeli, kwa AKA Jeshi.
AKA shabiki wa Yanga kindakindai kabisa.
Jeshi kabisa nyuma hiyo. Kindaki kabisa.
Vipi unaona tarehe 25?
Tarehe 25 Simba hatoki.
Hatoki vipi wakati na kikosi kipana nyewe anasema?
Hamna cha kikosi kipana. Hamna, hatoki kabisa. Mbele ya Makambo, Fiston Mayele, Jesusi, hatoki kabisa Simba.
Hatoki kabisa. Lakini mechi ya Rivers United nje ndani umepigwa.
Wewe mwenyewe kapoa kabisa wewe. Ndio.
Mechi ya Zanaco kwenye Yanga wiki ya Mwananchi umepigwa.
Ndio.
Ujasiri unaupata wapi kuelekea katika mechi ya Simba?
Simba na Yanga. Kule mechi ya River tumepoteza kwa vile timu yetu si bado haina muunganiko. Morocco kule tumeenda hakuna chamana tulichorudi, lakini kocha na benchi la ufundi kwa ujumla tumekaa pamoja, wamerekebisha makosa. Kwa hiyo mechi ya tarehe 25 ushindi kawaida.
Ushindi kawaida. Una maneno gani mazuri mazuri ya kumwambia shabiki wa Simba kuelekea katika, yani maneno yale ya udambu udambu?
Mimi shabiki wa Simba namuomba tu tukutane tarehe 25 kwa Mkapa hapo, aje na avae na dela lake tukutane.
Avae kwamba hii dela liko wapi sasa?
Na dela lake. Dela hiyo jezi kabisa.
Hili ni dela.
Hilo dela, jezi.
Hebu naomba mic umkabidhi mwenyewe ajibu. Bwana, hili limeitwa dela.
Unajua nikwambie kitu kimoja. This is Simba. Simba ndio klabu kubwa pekee East Africa Mashariki. Simba kwa ujumla wa makombe ana jumla ya makombe 52, utopolo na makombe 48. Ina maana Simba bado ni mkubwa kwa utopolo.
Rekodi hizo umezipata wapi wewe?
Rekodi tunazo.
Rekodi hizo alizitoa Manara, ujue amerekodi hizo.
Ukiingia alizitoa Manara, lakini ukiingia Google unazikuta, alisoma Google.
Manara alisema kwamba Simba na makombe 52, Yanga makombe mangapi?
48.
Kaja akasema kwamba Yanga sasa hivi ndio na makombe mengi. Wewe unambishia?
Kuna makombe kajumlisha hadi kombe la kuku.
Si ndio makombe hayo?
Sio kombe hilo. Kuku kuna kombe hapo.
Kumbe nini sasa hilo?
Kuku kuna kombe hapo.
Hilo nini sasa hilo?
Kuku hakuna kombe. Ondoka kwenye makombe.
Kuku hamna kombe?
Sikiza nikwambie kitu kimoja mdau. This is Simba. Simba ni klabu kubwa. Yanga hatukatai, Yanga ni mama yetu katuzaa. Kuelekea tarehe 25 Jumamosi kwa Mkapa. Mtoto anaamua kumdhalilisha mama. Mama ninampiga si chini ya goli 4.
Bwana una
Zinajirudia zile goli 4. Mama namshona goli 4.
bwana una hebu ongea pale watu wakusikie.
Siku ya Jumamosi kwa Mkapa 100% nampiga mama goli 4.
Niambie kitu wewe.
Ya, kama kawaida majina yangu naitwa Omari Juma Odero aka Kidume Bwege, mzee wa Keko Furniture hapa Simba Dam Dam.
Hujamaliza majina yako yale.
Kwa jina naitwa Omari Juma Odero aka Kidume Bwege, mzee wa Keko Furniture hapa. Kwa leo mtaalamu wa kutafuta, mjinga wa kutumia.
Mtaalamu wa nini?
Ndio mimi hapa Pokeko.
Niambie tarehe 25 vipi imekaaje hiyo?
Tarehe 25 mzee, hilo ulouliza jibu sio swali. Tarehe 25 ndani ya dakika 90 hatufiki hata matuta. Simba 3 Yanga bila. Anaibisha kama ana kitu chochote tuweke hapa.
Lakini Faisal kashaanza kufanya mazoezi kule ya kubiduka tikitaka zile. Ya kupiga metikitaka kama ya TP Mazembe ile.
Unajua siku zote kosa linakuwa mara moja, liwi mara mbili. Kwa sababu hata TP Mazembe wameondoka wamesema kwamba Simba tumewafunga kutokana na mistake iliyofanyika kipa yetu. Kwamba usipike kosa alilofanya kipa yule, kipa na walimu watatu wa makipa wako Simba. Kwa hiyo ile kosa alilofanya Aishi Manula, makocha wa makipa wameliona, wamelirekebisha kwamba hatarudia tena. Kwa hiyo Faisal aende akachukua mazoezi ya kukata taka, kukata viuno, kuogelea baharini nini na nini, lakini hatoki. Na asema hatoki.
Nasema hawatoki Yanga.
Bwana we.
Kama anaposemaga msemaji wao, hawatoki.
Yanga hatoki.
Hawatoki. Iwe jua iwe mvua, asubuhi, mchana, jioni, hawatoki.
Kwa nini unajiamini sana hivyo?
Najiamini sana kwa sababu aina ya kikosi changu, wachezaji nilokuwa nao. Kwa sababu gani? Mimi katika kikosi kilichopita wachezaji niliokuwa nategemea wale ni wawili tu nimewatoa, lakini waliobaki wote wapo.
Si ndio pengo lenyewe sasa hilo?
Katika wachezaji wawili nimetia 6, takuwaje pengo? Nimetoa wawili nimeweka 6.
Miquissone, sikia kwambie. Miquissone Yanga nzima walikuwa wanamuogopa.
Sawa.
Chama ndo sisemi mpaka wakasema wanataka kumsajili.
Sawa.
Wewe unasemaje umeleta wachezaji wenyewe kina wale
Labda nikuulize swali moja tu la msingi kwamba akiwepo Chama, akiwepo na Miquissone, Yanga hawajawahi kutufunga.
wamewahi.
Sasa unajua sasa kwa nini wana umuhimu gani katika hao?
Basi ndo wanacheza, walikuwa wanacheza kwa jihadi kwa sababu walikuwa wanaogopa wale.
Hawajihadi hiyo kwani hatukufungwa? Maana wasema jihadi kwani Simba ilikuwa ifungwe?
Kwa hiyo Yanga ni nzuri kuliko Simba.
Nimesema ilikuwa swali langu sikia hafungi. Simba nzuri kuliko ni Yanga. Kwa sababu Simba iko pamoja muda mrefu, Yanga wanaungaunga.
Lakini Yanga wanawafungaga.
Unatoa wachezaji 11 kila mwaka, 16 kila mwaka, wewe utakuwa na timu. Wote ndio timu gani hiyo?
Si timu kama hizo wanayo. Nani huyu Juma Shabani? Anajulikana.
Tumepiga.
Fiston Mayele anajulikana.
Ndio.
Jizazi Moloko mnamfahamu vizuri kabisa.
Ndio.
Nani Khalid Aucho mpaka mkamvalisha na jezi.
Sawa.
Mkasema mnamsajili.
Ndio.
Mwisho wa siku kaenda Jangwani.
Sawa.
Wewe unapata ujasiri wapi huo?
Napata ujasiri kwa nini? Kwa sababu sisi huyo ulotaja huyo sijui nani Juma Shabani, sisi tumepiga nje ndani. Huyo Mayele tumepiga nje ndani. Huyo sijui Morocco tumepiga nje ndani. Wachezaji wote walikuwa si wasio wageni kwetu, wanatujua. Wakiwa kwa baba zao kwa vita, sio hapa. Hapa wageni nyumbani kwetu. Sisi tumepiga kwao hawa watu.
Ama maneno yako kuna mtu anataka kujibu.
Haya, jibu hapa, nipo hapa Kidume Bwege.
Bwana, hebu mjibu Kidume Bwege kwanza. Anasema hivi, huyo Mayele alikuwepo, Juma Shabani alikuwepo, na umesema na nani mwingine?
Ehe. Eh. Eh. Ehe.
Na Morocco alikuwepo, watu wamepiga nyumbani na ugenini kama mlipopigwa nyinyi na Rivers.
Asante.
Hapo wamekuja huku kwenu sasa shughuli itakuwa ile ile.
Kwanza mimi nataka nijitambulishe kwa jina langu ili wanitambue. Mimi naitwa Suleiman Aman Kigodi.
Suleiman Aman Kigodi KK.
Kigodi. KK. Yeah. Unajua kitu kimoja? Sisi tumewapiga hao akiwa Chama, huyo wanamtaja Miquissone wakiwa bora.
Nixon
Na huyu mwenyewe akithibitisha kama bora. Wamepungua wachezaji wawili, wameongezeka wachezaji 6.
Sita.
Sisi uwaga
Kina Kibu Denis hapa wanapiga mikuki ya mbali.
sisi uwaga kikosi kipana huwa tunajua kukitawanya. Kikosi kipana huwa tunajua kusambaza. Sisi hatuogopi na majina, sijui Mayele, sijui nani wamesema. Mayele wa Yanga. Wamesema hatuogopi, hatufagilii.
Oh.
Ngoja basi.
Bwana mwogopi Mayele.
Ngoja basi kaka. Kaka, kaka, subiri kidogo.
Hebu subiri kwa pia. Kidogo tulia, kidogo tulia.
Subiri kidogo. Kaka, subiri kidogo. Kaka, kaka, kaka.
Kidogo tulia kwanza. Ongea mwanangu.
Hatujui cha Sako wala hatujui cha Morrison, hatujui kukosea kupo.
Alichapia jamani kidogo tu. Hakupokosea. Kwa hiyo mwogopi Kanuti, Sako, kuna yule Banda, sijui Duncan Nyoni.
Kanuti simuogopi, Sako, Banda simuogopi. Yaani mimi siku zote kikosi kipana najua kusambatisha. Simba kwa Mkapa miaka yote atoki. Kama mtu anabisha ataona Jumamosi tarehe 25.
Rivers walikufungaje? Rivers walikufungaje?
Nani?
Rivers alikufungaje wewe?
Mimi kwani hapa tunaongelea Simba,
Si Yanga, si Yanga na Simba. Yanga na Simba.
Yanga na Simba.
Wewe unaangalia Simba kwa Mkapa.
Mimi naongelea Simba. Simba pale kwa Mkapa atoki. Kama yeye anavyosema hivi, kwa Mkapa atoki mtu na kaumizwa pale pale kwa Mkapa. Sorry brother. Kama anavyosema yeye kwa Mkapa atoki mtu na katobolewa pale pale kwa Mkapa, basi Yanga ndo anaendeleza kumtoboa pale pale kwa hata sio goli nyingi, goli moja tu.
Biashara mimi sio mtu wa kukodiwa. Mimi biashara napenda mpira. Mimi kawaida napenda mpira.
Biashara unapenda mpira?
Na najaribu kutoka kwenye ushabiki wa pressure. Ndio maana nimeenda biashara kwa sababu ya kuondoa pressure.
Kabla ya kuwa biashara ulikuwa timu gani?
Kabla biashara mimi nilikuwa ni mshabiki wa Yanga, mpenzi wa Simba.
Ulikuwa shabiki wa Shabiki wa Yanga?
Mpenzi wa Simba. Nilikuwa mshabiki wa Yanga, mpenzi wa Simba.
Kwa hiyo tubakie kwenye Yanga basi. Tubakie kwenye Yanga.
Mimi nitazungumzia biashara lakini nitazungumzia Yanga na Simba.
Haya basi wazungumzie Yanga na Simba.
Nitazungumzia wote Yanga na Simba na nitazungumzia biashara.
Mzungumzie Yanga na Simba kwa biashara tumwache leo.
Tumwache biashara kama alivyo. Mimi kutokana na uzoefu wangu, kwa sababu nina miaka karibu 60 sasa hivi, nishaziona mechi nyingi za Simba na Yanga.
Ndio.
Kama nishaziona mechi nyingi za Simba na Yanga, mara nyingi washabiki ndo wanakuwa na pressure na baadhi ya wanachama. Lakini naamini viongozi na wachezaji Wa pande zote mbili pressure hii hawana. Hata zile pressure kwa sababu zilikuwa zinatengenezwa na viongozi wa Yanga na Simba. Nishawahi kuhudhuria mechi moja uwanja Taifa wakati Simba wanacheza na Yanga. Baada ya kuingia wa Wahindi, kabla wa Wahindi tulikuwa tunaangalia mpira vizuri tu. Baada ya kuingia wa Wahindi, kuna mechi moja ya Simba na Yanga, Simba Sports tulitangaziwa tunafungwa goli 3-0 na Yanga Afrika.
Kwa sifuri.
Zile goli tulitangaziwa mapema na hawa Wahindi.
Mlitangaziwa nyinyi mashabiki wa Simba.
Sisi mashabiki wa Simba tulikuwa tunatangaziwa hivyo. Mimi nilikuwa na mjomba wangu mmoja anaitwa Muhalam Mohamed.
Ila wewe ulisema mashabiki wa Simba, Yanga, afu unapenda
Mimi sio mshabiki wa, nimekwambia mimi ni mpenzi wa Simba, shabiki wa Yanga.
shabiki. Hapa nimekwambia ukipita ushabiki wa Simba.
Sawa? Na kwa nini nilikuwa shabiki wa Yanga nitakwambia. Kwa nini nilikuwa shabiki wa Yanga? Kitu ambacho kilichosababisha mimi niwe shabiki wa Yanga, kipindi mimi naanza kupenda penda mpira, Yanga ilikuwa inaifunga sana Simba. Yanga ilikuwa inaifunga sana Simba. Unaona? Yanga bado ilikuwa inamfunga sana Simba, lakini mapenzi ya ngoja basi.
Kwa Yanga mbabe.
Usinipeleke unavyotaka wewe kwa sababu usilete maneno ya Kisingeli, maana unaleta maneno ya Kisingeli haya.
Kwa Yanga bingwa.
Maana sasa hivi vijana sasa hivi wanapenda mpira baada ya Azamu kuonesha wanasumbua sana. Unaona bwana eh?
Mimi lakini wa muda mrefu mimi.
Baada ya Azamu kuonesha wanasumbua. Sasa mimi nakwambiaje? Nilianza kuipenda, nimekuwa mshabiki wa Yanga kwa sababu napenda mpira, au sio bwana eh? Mimi nilivyokuwa mshabiki wa Yanga kwa sababu Yanga ilikuwa inafunga sana Simba. Lakini mimi nilikuwa siku moja uwanja Taifa pale, mapinduzi yalitokea, sisi nakumbuka mchezaji mmoja alifunga goli pale katikati ya uwanja. Hiyo mechi ilikuwa Simba na Yanga.
Kabla la Morrison ile.
Kama ni kuna mtu anaitwa Sweni Ali. Huyu Sweni Ali alifunga goli moja katikati ya uwanja pale. Siku hiyo ndo nikasema sasa ule upenzi wa Simba sasa ndo unakuwa kindakindaki.
Mimi nahamia Simba.
Bali ile goli lilikuwa tamu ase.
Bwana, wewe umehamia Simba kwa sababu ya goli wewe.
Lile goli lilikuwa tamu. Mimi unielewa vizuri. Nilianza kupenda mpira sana. Nilikuwa mshabiki wa Yanga kwa sababu Yanga ilikuwa inafunga sana Simba.
Bana fresh kabisa.
Fresh.
Nikusikie vizuri hapa na nikusikie vizuri.
Niko vizuri.
Shabiki wa
Mimi kichaa wa mpira wa Simba Sports Club.
kichawa, yani wewe ushabiki umepitiliza, upenzi wa umekuwa kichawa wa Simba Sports.
Shabiki nilipitiliza more than. Yaani nitakuua kwa sababu ya Simba.
Unataka
Yaani hata nikaua mtu kwa sababu ya Simba.
wakati nimefika hapa kulikuwa na maneno nayaongea. Nataka uyaongee sasa hivi watu wasikie sasa.
Hao yote kwanza nilikuwa nataka kutoa angalisho kwa maana ya ombi mpelekee kwenye huko ambako kunahusika kwamba hapa sasa kuna hali ya hatari ambayo sisi tunapewa kama watu wa Simba. La kwanza ni kwamba sasa hivi Yanga wanaenda polisi wanaongea nao kama sisi Simba ni watu ambao dhururaje, tuna kazi za kufanya, tukiwa tutapata kahawa kwa msofe. Wanaongea huko wanakuja hapa sisi wanatukamata manne nne hapa. Sasa mwenyewe pia anapewa signal, anaambiwa wewe sogea huku fanya yaani mtu kama anaanza kununua sabuni dukani. Watu wanamezwa hapa.
Kwa sababu ya Simba.
Kwa sababu ya Simba hapa. Sasa life ulishafikia hapo sasa kwa sababu ya Yanga.
Yaani imefikia hatua sasa mashabiki wa Yanga waenda kituo cha polisi.
Tunakela mpaka wanaenda polisi, tunakela sisi mpaka wanaenda polisi.
Tunakuja kukamatwa. Kwa hiyo tukae vizuri sasa hivi hapa.
Tukae vizuri hata mwenyewe katika umelukiwa. Wewe kamera zako,
Ila ulinzi hapa upo. Ulinzi sasa hivi hapa upo. Kwa hiyo tujimwage tu.
Anabaki Mungu tu labda kusema ule kweli. Anabaki ni Mungu tu.
Tarehe 25 unaionaje?
Hilo ni jibu shehe. Zile 4G ziko pale pale kama kusema bwana Omari kwamba Simba imeenea kwenye kila maeneo. Technical bench, 3 coaches, lakini na kocha makipa wawili, daktari wa timu wawili, wa misuli timu mmoja, mechi analysis mmoja. Yaani tumeenea.
Kuna mtu wa misuli ile mmemtoa kwa wananchi kule.
Classic mtu wa misuli, classic player ambao tumesajili pale unawaona Kanuti ni classic player in Africans, yuko Sako, yuko Banda, yuko Nyoni, pia local pale ambao unawajua wewe fullback right wa muda wote sasa hivi ni Kapombe. Unafahamu vizuri?
Yule Kapombe ambaye siku zile walimchekecha chekecha na TP Mazembe wakati kambani.
Lile bonanza, lakini unamfahamu akiwa kazini. Huku kuna Shabalala, hapa kuna Joshi, kuna Tadei Luanga, wote hao timu za taifa za kwao. Ukiongelea Kenya, center forwards maana yake ni Joshua Onyango, panga pangua. Ukiongea the Cranes Uganda unaongea 6 ya huyo mtu huyo. Nyoni yuko hapa. Muda azeeki yule bwana. Sasa unaangalia mambo imeenea kila idara, board directors zimetulia, Modoji unaona kama vile ametulia, budget safi, kila kitu. Kwa Yanga anapigwa 4G ziko pale pale.
Foji pale pale.
Hazitoki, ziko pale pale.
Kwa nini unapata, kwa nini unaongea kujiamini? Unajua katika wote niliongea nao, wewe bwana unaongea kujiamini sana, yani kiasi kwamba ile timu yote ipo katika macho yako yani.
Si unaona mwenyewe? Ndio maana hapa nilikwambia kwamba mwaka huu sisi tunaomba ikiwezekana mtuandikie barua mechi za Simba muda uongezwe, muda hautoshi.
Hizo namna gani hizi?
Dakika 60 60 kila kipindi, yani 120.
Kwa watu apige 120. Kwa nini 120 hizi?
Kuna wakati bana linapigwa pila biliani. Linapigwa pila biliani, mpira unaisha haraka she.
Tumekaa si mpaka saa 4 usiku siku yetu bana, nyinyi mpira ondokee, mpira umemalizika hapa.
Mechi na TP Mazembe.
Mwenyekiti hapo naomba nimuongeze kitu kakisahau, nimuongeze hapo kitu.
Mwekee maiki, mwekee maiki.
Hapo hapo naomba nikuongeze kitu umekisahau. Pia hata kiingilio kiongezeke, wakati wa kuingia unalipa 5,000, wakati wa kutoka unalipa 5,000 kwa lile biliani.
Nyinyi si mmelalamika nyinyi 10,000 kubwa hapa mechi ya kesho.
Ikiwezekana. Hapana.
So ya Yanga walalamika, so
Yanga walalamika wa Yanga.
Simba ndo mmelalamika bwana.
Wamelalamika Yanga.
ngoja John, kwamba wamelalamika kwa sababu gani? Mimi ushahidi ninao kwamba Yanga wamelalamika kiingilio, wamesema kikubwa. Sisi Simba tunasema kiingilio kidogo. Nakupa ushahidi wa matamasha lile la ya Yanga na ile la Simba la juzi. Simba kufika saa 7:30 kile Kiingereza kimeongelea sold out Wameongea sold out. Out. Yanga hawajataka tamasha linaisha saa 2:30, hawajatangazia chochote. Mpaka leo hawajatangaza kwamba tiketi ziliisha ama vipi. Kwa hiyo Simba hawajatangaza mpaka leo.
Wametangaza bwana.
Tiketi za Yanga hawajatangaza.
Hawajatangaza kweli? Bwana hamjatangaza bwana.
Tiketi za tamasha ya Yanga mpaka leo zipo, hazijaisha. Hawajatangaza, hazijaisha.
Kweli?
Tiketi za tamasha ya Yanga hazijaisha. Za Simba ziisha 7:30.
Ila watu walijaa.
Walija watoto, watu wameruka wameingia bure. Unaona mpaka leo.
Mkalize ulikuwa unasema
Kaka, usishangae watu kujaa kwa sababu kuna mechi imejaza watu lakini wameingia watu 180.
imejaza?
Yaani uwanja umejaa lakini waliolipa tiketi umeambiwa wamelipa watu 18,000 wakati uwanja umejaa. Lakini Simba juzi tumeona watu 60,000 wameisha wote.
Ila unajua nini?
Unajua hawa hawana hoja sasa hivi. Kwa nini nasema hawana hoja?
Hawana hoja.
Hawana hoja kwa sababu wameita timu kubwa, wakijifanya ni wakubwa, wamepigwa kidude, sasa hivi wana homa ya manjano.
Si kama nyinyi.
Unajua sisi ukiangalia kitakwimu, Yanga ilikuwa anajenga timu. Ukiangalia hata usajili wetu, tulisajili kutokana na kujenga timu baada ya msimu ulioisha kufeli. Umeshanielewa? Lakini pamoja na kwamba msimu ulioisha nilikuwa na kikosi ambacho sio imara kwenye ligi. Mechi ya kwanza kadraw, mechi ya pili kakalia. Ameenda kuloga Kigoma huko ndo akafanikiwa.
Unaonaje tarehe 25?
Tarehe 25 anakaa tena mapema tu. Kwa sababu ukiangalia Simba sasa hivi baada ya kuondoka Chama, ile timu imekufa. Nadhani kila mmoja ni shahidi kwamba hata msimu ulioisha mechi ambayo Chama alikuwa achezi, Simba alikuwa anatafuta matokeo kwa njia za uani.
Kwa hiyo nyinyi mlikuwa mnamogopa Chama tu.
Chama ni mchezaji mzuri, ni namba 10 ambaye ana uwezo wa kuipasua defense muda wote, akakupa matokeo muda wote.
Kwa hiyo maana kuondoka kwa Chama, kuondoka kwa Chama.
Lakini baada ya Chama kuondoka, Kanuti anacheza midfielder.
Kwa hiyo nyinyi Chama mlikuwa mnamuogopa.
Chama hatuwezi kusema kwamba tulikuwa tunamuogopa, ila mimi kama mwananchi, mwanachama wa Yanga, Chama nampa heshima yake.
Ila wanasema wewe shabiki wa Yanga lakini ni mtu nambari moja wa kuogopa, ila unashindwa kukimbia tu kwa sababu una biashara hapa.
Hayo ni maneno ambayo wanazungumza washabiki wa Simba. Lakini mimi ninachozungumza ni kwamba katika mechi hii Simba wa mara nyingi sana huwa wanaishi kwa matumaini kwamba itawezekana. Haya masuala haya ni sawasawa na wanasema kesi ya kuku na kondoo. Siku zote kondoo jogoo anawika, anasema usiku na uchi achinjwe kondoo. Gemu ikabadilika, ikaonekana kama wageni waliokuwa wametegemewa si wengi, ni wachache, achinjwe kuku. Kuku akalalamika, sio mimi. Sasa haya matukio nao ambao Simba wanayo wao, wanayo matukio ya ushindi ubaoni kwamba tayari wameshashinda.
Ndio.
Nakumbuka kama ulivyoona mechi ambayo imefuata hii, Simba katika mechi hii ya ligi dakika 6 Simba akapigwa kona 4, dakika ya 8 Simba anafungwa goli, halikurudi mpaka dakika 90.
Unachoona mimi
Isogeze kidogo.
mashabiki wamechanganyikiwa.
Kwa nini?
Kwa sababu mtu anakuambia yeye mpenzi wa Yanga, sijui shabiki wa Simba, mwingine hata anachongea kieleweki. Sasa hao wamechanganyikiwa, basi ndivyo hivyo hivyo na uongozi wa Yanga umechanganyikiwa. Kwani usajili ya nasema hivi, usajili ya uwezo ukatoka hapa ukaenda zako Kongo au kama vile umekwenda Singida kuchukua kuku kwenye matenga unarudisha hapa nyumbani unasema umesajili.
Isogeze hapa nikusikie hiyo.
Usajili kama huo duniani hakuna.
Ila wewe Juma Shabani unasema msaji, una elimu msaji mbovu kweli?
Sasa wewe timu moja ukachukua wachezaji 8.
Alidi Aucho.
Ndio hapo hata bandani po ukaenda kununua kuku, wengine vinakuwa vidogo vidogo, kwa sababu kuku mkubwa anapatikana mmoja. Ndio usajili waliofanya Yanga. Umeshaona?
Simba je, amesajili kina Banda dogo wadogo kina nani?
Umeona walivyochanganyikiwa? Hao wamechanganyikiwa kwa sababu zamu yao bado haijafika. Simba wamesajili wangapi? Wamekwenda timu moja kuchukua wachezaji wale wote. Simba amekwenda sehemu tofauti tofauti kuchukua wachezaji.
Bwana, nimeambiwa nikuuliza.
Yanga amekwenda sehemu moja. Sio kenda kununua, yeye amekwenda kuzoa. Tena kule kwenda kuzoa, kaweka kwenye tenga.
Tusikie.
Ameweka kwenye tenga, amerudi zake wapi? Nyumbani.
Bwana, wewe msikie mic, msikie mic, msikie mic.
Kocha alioletewa, ngoja.
Msikie, anakusikia.
Umesikia? Kocha alioletewa wale wachezaji anasema hivi, jamani, hii midudu mshaniletea. Nataka kwanza miezi mitatu.
Kwa hiyo kocha alikataa.
Kwanza yule kocha anaongea Kifaransa, wewe umejua.
Kakubali ile midude mlioleta miezi mitatu kwanza.
Mimi ndugu yangu. Nimeleta mimi.
Wewe kuleta yule jamaa yao.
Ah bwana, ukiangalia Yanga sasa hivi wenyewe wanatetemeka.
Hao?
Yanga yenyewe sasa hivi wana Simba wanatetemeka.
Kwa nini wanatetemeka?
Safi sana. Mbele pale kuna mtu mmoja aitwa Makambo. Ukisimama huku nyuma kuna mtu mmoja aitwa Mayele. Umenielewa mjomba? Huyo Mayele hajacheza, ulimwengu unamtambua. Sio kwamba tunabahatisha, ulimwengu unamjua Mayele nani. Ukija hapa katikati hapa kuna mtu mmoja aitwa Aucho huyo. Huyo dunia inamjua.
Dunia
Inamjua. Maana sio tunabahatisha, maana kuna vitu vingine vya kubahatisha bahatisha, hatubahatishi. Anafahamika formula zake na CV zake zinajulikana.
Ndio.
Hali ya Aucho unamjua mwenyewe. Ukija huku nyuma nani hapa kuna mtu mmoja anaitwa Ninja, japo hachezi katulia tu kama bwege. Huyo special kwa ajili ya mechi ya Simba na Yanga.
Bwana, ngoja nimsaidie kidogo huyu bwana. Cha kwanza kabisa mimi ombi langu ni kwa TFF.
TFF ombi lako nini tena?
Ombi langu kwa TFF wasije wakathubutu kubadilisha muda. Kwa sababu Yanga wana basi jipya, hatawakamata.
Hamtawakamata.
Wana basi jipya. Hatutawakamata. Alafu kitu kingine cha pili, Yanga wana wachezaji hawana timu.
Kweli bwana hilo? Hebu rudia tena.
Nilipoanzia kwanza umenielewa kwanza?
Angalia pale kwanza. Yanga, hebu ongea vizuri, ongea vizuri.
Nilipoanzia kwanza umenielewa?
Yanga wana
Nilipozungumza kwanza umenielewa kwanza?
Nimekuelewa vizuri.
Yanga wana wachezaji hawana timu.
Kwa nini?
Kuna tofauti kubwa baina ya uniformu na nguo. Umenielewa kwanza?
Nipe tofauti kwanza.
Ehe. Hiyo iliyovaa yule bwana yule. Hao waliovaa yule bwana huyu. Hii ni nguo, hao waliovaa mimi ni nguo. Hiyo iliyovaa huyo jamaa ni uniform. Yanga hawako uniform.
Yaani hawafanani.
Yaani ndio maana nikasema association brings assimilation. Sawa. Yanga hawafanani, hawajaunganika.
Kwa hiyo ndio maana naenda kuwapiga hiyo tarehe 25.
Nisikilize. Swala tarehe 25 usizungumzie.
Bwana, Yanga hapa kapewa jina jipya kwanza leo mataputapu. Sio utopolo tena.
Sawa. Ukienda kwenye records za Simba na Yanga, sawa, kwa kikombe kuwepo mezani. Kulikuwa na kombe inaitwa Mtani Jembe mpaka limefutwa, Yanga hajawahi kushika ile kombe. Mechi moja unachukua milioni 100. Yanga hajawahi kushinda.
Endelea ndugu yangu.
Bwana, hawa ndio kwenye njia. Nyie mnapiga kelele hamuongei.
Kombe kubwa ni
Kombe kubwa la ligi ndio kombe kubwa. Kombe kubwa la ligi. Ndio kubwa la ligi. Ndio kubwa.
Hiyo.
Kombe Yanga kachukua mara nyingi kuliko Simba. Mimi nilichozungumzia mimi nimezungumzia. Nilichozungumzia mimi ni kombe liko uwanjani. Ligi inakuwa ni finali.
Umesikia wewe James? Hawa jamaa wameshachanganyikiwa.
Anakusaidia sasa wewe.
Umeshaona? Yaani kuchanganyikiwa kwenyewe. Yanga kocha wao Nabi leo hii tayari wamemrudisha Kaze, wamemrudisha Sura za Kisiwa. Hao wote walishakuwepo pale. Yaani nakuonyesha kwa hawa wamechanganyikiwa. Benchi la ufundi limechanganyikiwa, viongozi wamechanganyikiwa, timu yenyewe maana mashabiki wameshachanganyikiwa.
Mkabidhi Upande wako sasa.
Mashabiki wenyewe hapa hawapo. Huyu Hawa wakishafungwa na mwache yule mzee pale ndio apata tabu. Sisi tunakaa mpaka usiku msofe huyu.
Wananchi mmoja sikia mjomba, waliochanganyikiwa wao. Ile mechi ya juzi ya Mazembe, mechi ya juzi ya Mazembe, mechi ya juzi ya Mazembe, wanamtaja mtu mmoja Chama.
Ndio nakusikia. Yaani Chama hapa.
Wanamtaja Miquissone uwanjani hapo. Si kocha alikuja na listi yake au nao viongozi wakuja wamepagawa wao. Kila mtu anaingia, wanaweza wakajua mbadala wa Chama. Hamna kitu. Wachezaji watatu tumefungiwa wa kimataifa. Nigeria wachezaji watatu wa kimataifa. Wachezaji wa gharama watatu, Aucho, Shabani Juma, Mayele, hao wote wamekaa nje. Hela ndefu.
Sasa kwa kumalizia zaidi, kwa kumalizia.
Nataka shabiki wa Yanga nitajie kikosi chake kimoja ambacho kitaingia tarehe 25 na shabiki wa Simba kwa niaba ya mashabiki wa Simba na ataje kikosi kimoja. Naomba mashabiki wa Yanga mchague mtu wenu mmoja. Wewe ndio utataja. Sasa naanza wa Yanga. Haya, namba 1 mpaka 11. Namba 1.
Kwanza akianza Yanga, sema ladies first.
Ladies first.
Bwana umekubali kwa ladies first. Kwa hiyo nani wanaanza nani sasa? Wanaanza nani?
Mpe mic, mpe wewe bwana. Ladies first, mic hii hapa. Hebu zungumza, unasemaje?
Waanze nani?
Tumpe huyu.
Subiri. Subiri.
Lady first.
La, subiri kwanza. Subiri kwanza, subiri kwanza kidogo.
Jamani, mic imeshapokea bwana, zungumze.
Naomba mic, naomba mic, naomba mic.
Kwenye nyumba baba ndio anaanzaga kuongea alafu mama anafuata. Baba anaongea, anataja kikosi cha Simba.
Kwa hiyo
Golini anasimama Aishi Manula.
subiri kwanza, unakaa pale
Golini anasimama Aishi Manula, Tanzania 1.
Bwana, washabiki wa Simba hampo bwana, mjue hata kupiga makofi kidogo.
Tanzania International Football Player. Nambari 2 Shomari Kapombe, show me the way. Nambari 3 Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe. Nambari 4 anasimama Joash Ochieng Onyango. Nambari 5 Serge Pascal Wawa. Mkumbuke hapo nyuma hatujafumua.
Namba 6.
Namba 6 zinasimama top pale, wanakuwa wanapishana. Tadeo Lwanga engineer mkata umeme.
Nambari 7.
Anakuwa anasaidiwa pale na Skunate, mtu mbaya, mzee wa kuburuza.
Namba 7.
Namba 7 Bernard Morrison.
Nambari 9.
Namba 9 namba 8 pale anasimama Lali Maestro Bwalya, fundi mmoja, super maestro, left shooter magician.
Namba 8, namba 8. Nambari 9.
Namba 9 anasimama Chris Kope Mushimba Mugalu.
Nambari 11.
Dos Peter Banda. Namba 10 anasimama John Raphael Bocco. Mnamuonana Adebayo.
Wanaingia nani sasa? Wanaingia kutaja huko.
Sabu. Sasa wanaingia wana mama. Baba kamaliza kutaja kikosi, mama unaweza ukaongea.
Sasa wananchi. Namba ni 1.
Unajua ngoja kwanza.
Subiri, namba ni 1.
Kuna maneno ameongea shombo shombo. Kuna maneno ya shombo shombo ameongea.
Mvua inapiga, mvua inapiga.
Maneno ya shombo shombo. Kikosa kitabu kwa.
Namba ni 1.
Twende mjomba.
Ukimaliza utapiga shombo. Namba ni 1.
Bwana, rais siku zote anaongea wa mwisho. Kwa hiyo mtulie, rais anahutubia nchi.
Namba ni 1.
Mdaka mishale, yani na risasi anadaka. Mtu ya mali Diara.
Nambari 2.
Beki mshambuliaji Jiduma Shabani.
Nambari 3.
Kibwana Shomari Baba.
Nambari 4.
Job
Nambari 5.
Mwamnyeto.
Bwana, Yanga hampo kwani hao? Nambari 6.
Bangala.
Nambari 7.
Moroko, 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 Moroko.
Nambari 8.
Aucho baba, Aucho baba, dude la miraba 10, Mungu wangu we. Aucho, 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 Aucho.
Nambari 9.
Nambari 9, nishikie maiki, nishikie maiki. Nambari 9. Makambo baba.
Nambari 10.
Nambari 10, Mungu wangu we, ngoja nisimame. Watataja Simba wenyewe. Yaani ile unachukua alafu unafinya alafu ya. Alafu ya. Tototo.
Nambari 11.
Wote tuseme tototo. Tototo. Ntibanzi, Ntibanzi, Ntibanzi.
11 hiyo.
Wakati huo
Bwana, iko kikosi chako na kabisa kwamba kitapata ushindi ya Simba.
hicho ni kikosi cha, alafu kwa kuwasahihisha Simba kikosi alichotaja amebugi.
Bwana, kutoka maeneo ya hapa Keko Furniture nikiwa katika kijiwe cha Msofe, nimeweza kuzungumza pamoja na wadau El Capitano hapo na bora kabisa kwa kutokea. Ibrahim Kemendo jina langu, Katika ukurasa wangu wa Instagram na kama mkemia_tza, ni follow na mimi nitakufollow back. Lakini vile vile usahau kupita katika kurasa zetu za Insta, kupita katika kurasa zetu za YouTube kama Adventure247 Media, bonyeza makengele kwa kwanza kupata notification zote ambazo zinatokana na Adventure 247 TV. Mpaka wakati mwingine kutoka hapa maeneo ya Kawe katika kijiwe cha Mzee Msofe. Ciao.